Kwa sasa nikiangalia kwa ubali sasa naona wewe umejaribu sana, maski yako naona imeandikwa BBI.
Kazi. Eh.
Sasa hebu niambie, ni wewe umejitengenezea ama umetoa wapi umauri wa kutengeneza hiyo maski na ambayo uko nayo sasa?
Imebidi nijitengenezee juu naogopa kujikinga na hii corona virus, na nikiangalia sina uwezo, sina kazi, siwezi nunua hii ni 50.
Aha. Na sasa kwa sasa nikuulize, unaweza ukaambia nani kwanza hasa ndio MP wako?
MP wangu hapa mimi ni mgeni na tumefungiwa.
Ehe. Kwa hivyo wakati tunapoongelea MP tunaongelea kuhusu Munyaka. Unaweza ukaambia nini Munyaka kwa sasa kwa wale watu na ambao sasa wewe naona umebaini, umechukua Nation imeandikwa BBI, alafu hii pia naona pia umeweza kuweka katika karatasi ya nylon ili ukatengeneza ukakuwa na mask.
Eh, Munyaka. Eh, eh, eh.
Eh? Sasa unaweza ukaambia nini MP wako kwa sasa na ambaye kwa sasa ndiye ako kwenye utawala kwa sasa?
Angeweza kutusaidia na hizi mask juu si kila mtu ako na uwezo wa kuweza kununua hiyo 50. Hakuna kazi, unaona kiwanja venye imekosekana.
Kwa hivyo kwa sasa unakuanga makanga wa hapa.
Mi ni dereva, eh, na gari zimesimamishwa Nairobi, Machakos to Nairobi, eh, Marcos Sacco.
Wewe ni dereva. Unaendesha gari za kutoka wapi kwenda wapi? Kwa mako zako.
Eh,
Kwa hivyo juu sasa kazi imesimama, unaweza ukaambia nini rais wetu kwa sasa, kwa wakati sasa hatuna kazi? Maana najua wakati hakuna kazi hakuna chakula na hakuna lishe.
eh.
Unaweza ukaambia nini rais na ambaye kwa sasa najua tukiweka hewani atatusikia?
Rais naweza mweleza atusaidie na vile tunaweza patikana na tukapata hizi safeguard juu si mapenzi yetu, na kila mtu anahofia hii ugonjwa.
Aha.
Kwa hivyo kujikinga ndio kitu ile inaweza tusaidia. Eh.
Haya, sasa kwa ujumla, hebu unaweza ukaambia Wakenya nini kwa sasa?
Wakenya kujikinga ni kitu ya maana sana. Kunawa mikono, ujikinge na upepo, kupitiana na watu, hiyo itaweza kusaidia.
Na tumeambiwa watu wakae nyumbani, lakini wewe kwa sasa naona huna kazi na ukae nyumbani.
Eh.
Mbona huwezi?
Nyumbani hakuwezi kalika, hakuwezi kalika juu unaangaliwa huku unatakikana chakula, huku pia unatakikana kitu ya kukula na hakuna kitu.
Ehe, kwa nini huwezi kaa nyumbani? Ehe.
Ukikaa hapo mtaangaliana, mwanze kuchukiana.
Ni baadhi kati ya wafanyikazi katika mji wa Machakos na ambaye kwa sasa anafanya kazi ya udereva kutoka katika mji wa Machakos kuelekea mji wa Nairobi, na hivi sasa wanalalamika maana hakuna kazi na hakuna lishe, lakini anasema nyumbani hakuwezi kukalika maana hakuna, huwezi ukakaa pale, maana watoto pia wanahitaji chakula. Swali ni be na maombi ya Wakenya ni kuwa serikali iweze kuingilia kati ili tuweze kufuata chakula. Upande mwingine wameongea kuhusu kama iwapo inawezekana kupatikana suluhu, huku gavana wa Machakos akiulizwa kama anaweza kutafutia hawa Wakenya lishe maana hatuna kazi. Nikiripotia kutoka upande wa Machakos, mimi ni Jafeth Mtu.